Na imani ya kwamba uko salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title iliyo na kichwa kinachosema Kanisa ama Wakristo na dunia wanakaribia kufanana. Kanisa au Wakristo na dunia wanakaribia kufanana. Na nyende nikasome maandiko matakatifu kwenye Wakorintho wa pili 6:14 hadi 18. Biblia inasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Amen. Bwana asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kitabu cha Wakorintho kinatuambia pana ushirika gani kati ya haki na uasi? Na pana tofauti gani kati ya nuru na giza? Tena pana tofauti gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Ninataka nizungumze kwamba leo kanisa, leo dhehebu, leo dini pamoja na Wakristo kwa ujumla unakuwa ni mwendo wa kukimbizana na dunia. Yani tunakaribia kufanana, yani tumekosa tu kidogo kiwe tunasemekana sisi wote ni kitu kimoja, na tunatakiwa tuwe na tofauti. Tunatakiwa tusifanane kwa maisha yetu, kwa mwenendo wetu, kwa tabia zetu, kwa utendaji na uvaaji wetu. Tunatakiwa tuwe utofauti na watu ambao hawajaamini bado. Leo watu tunafanana. Ni ngumu sana kumtambua Mkristo. Ni ngumu sana kumtambua asiyeokoka. Utawaweka utofauti ni pale wanapoongea tu. Mimi nimeokoka, mimi ninaimba, mimi ninahubiri, basi. Ila kwa matendo wanafanana vile vile. Na leo nakwenda kuzungumzia vipengele vitatu, sehemu tatu ambazo kunatoka madhaifu. Na sehemu ya kwanza ni injili tunazozihubiriwa. Mimi ninachoamini ni kwamba injili ilikuwa na lengo la kumwokoa mtu ambaye aliyopotea, ya kumsaidia mtu ambaye anaenda kinyume na Mungu, na kumsaidia mtu aweze kutatua matatizo ambayo yanayomsumbua. Lakini leo injili tunazohubiri zinakuwa hazina tena nguvu ya kumsaidia mtu, zinakuwa tena hazina uwezo wa kumwokoa mtu, zinakuwa tena hazina uwezo wa kumbadili mtu. Ndio maana si ajabu umemkuta mtu anaishi kanisani miaka 5, mwaka mmoja, miezi kadhaa, lakini hajabadilika. Ni kwa sababu injili tunayohubiriana Haina uwezo wa kumbadili mtu, na hii inakuwa ni tatizo sana. Basi Yeremia 6:14 anasema, wanaliponya jeraha la watu wangu kwa juu juu, wakisema amani amani, na kumbe hapana amani. Nataka nizungumze ya kwamba injili za leo zinazoendelea zina vipengele vitatu vikuu. Kipengele cha kwanza cha sifa za injili ya sasa ni injili zinazotaka sana kuhubiri mambo ya ndoa, yaani umalaya malaya fulani ambao ingewafaa watu waitwe na yule msimamizi ama kiongozi, wale ambao wameoa wafundishwe huko, wale ambao hawajaoa wawekewe semina, na sio mambo ya kuchanganya watoto na wazazi pamoja, mnahubiriana vitu vya hatari hatari. Hiyo inakuwa ni sababu ya watu wanakuwa wanakoseana heshima. Heshima inakuwa tena haipo kati ya mzazi na mtoto kwa sababu ya vitu vya aibu ambavyo leo tumeingiziwa kanisani, tukidai ya kwamba watu wanakuja kuziponya ndoa za watu. Na pia jambo ambalo napendaga kuambia wahubiri wote wanaohubiri mambo ya aibu hadharani, hakuna mwanadamu anayeweza kutosheleza mwanadamu mwingine isipokuwa kwa neema ya Mungu. Na hao watu wangetakiwa kufundishwa namna gani ya kuwa na kiasi kama jinsi Paulo alivyoshauri, ili wasije wakajaribiwa na shetani. Lakini leo ndio imekuwa ni fashion ya mahubiri ambayo tunayoenda nayo, na watu kwa ajili ya kukosa maarifa basi wanakimbilia huko huko waende wakaponye ndoa zao. Wanakosa kujua hata kama uwe na elimu ya kiasi gani ya kuhusu ndoa, na kama hauna neema ya Mungu, na kama hauna ile namna ya kunyenyekea katika neno la Mungu, bado ndoa itakusumbua. Nikasikia maklipu fulani zimetamba huko, wachungaji fulani wanaoaminika wanaongea vitu vya aibu, vitu vya kishetani, yani sema kwamba amejaribu kuiponya ndoa za watu, lakini haiponyi kwa namna hiyo. Mwambie mtu awe na hofu ya Mungu ndani yake na ndoa itapona. Bwana asifiwe sana. Na kipengele cha pili, injili za leo ni injili ambazo zinalenga sana mafanikio. Kufanikiwa sio dhambi, lakini unafanikiwaje? Kanuni, yani maisha unayoyaishi yanayoleta mafanikio kwenye maisha yako. Na ningeomba watu waelewe kwamba Mkristo anaweza kafanikiwa, ndio. Mkristo anaweza kayaishi maisha mazuri, ndio, lakini kwa kanuni. Lakini leo watu hatufundishwi kazi, watu tunafundishwa miujiza itakuja. Lakini ni vizuri injili ikalenga sana tuweze kutumika, tuweze kupambana, tuweze kufundishwa pesa haitaota. Pesa ni lazima uitumikie. Bwana asifiwe sana. Lakini wanadamu maskini ya Mungu, mahali wanaposikia mafanikio, baraka yako, kufunguliwa kwako, basi unaweza ukafunguliwa kama umesumbuliwa na nguvu za giza, lakini sio kwa mafanikio. Wewe mwenyewe mvivu wa kazi, alafu unakwenda ufunguliwe. Utafunguliwa nini wakati hujafungwa? Bwana asifiwe sana. Na injili nyingine ni makomedi yameingia kanisani. Nasikia mhubiri fulani anasema mabinti yaacheni kusumbua vijana. Kama kijana anakuja tu anakuambia ninakupenda, na hapo hapo namkubali, mnaoana. Basi tangu lini hiyo inatokea? Haijawahi kutokea. Hapo mnasisimua tu akili za watu, na watu kwa sababu nao wamejaribu kutafuta namna ya kufarijiwa mioyo, basi wanakubali tu kushirikiana na mambo hayo kama na hivyo. Lakini mimi ninajua ndoa njema inatoka kwa Mungu, nayo inapatwa katika maandiko yanayosema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake, ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Ukioana na kijana anayetii na kulifuata neno la Mungu, ndoa imekuwa shupavu, na sio hao wanaokuambia mabinti msiwasumbue vijana, vijana msiwasumbue mabinti.
Achaneni nao, au ni watu ambao tu wanataka wafurahishe ili mwatolee vya kuwatolea. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, injili imeshikwa katika sehemu tatu kuu. Sehemu ya kwanza ni maisha ya watu waliopita. Sehemu ya pili ni maisha yetu ya sasa, na sehemu ya tatu ni ulimwengu wa roho ambao ni Mungu mwenyewe analeta taarifa. Sehemu ya kwanza tunajifunza kwa ajili ya watu waliopita. Ni mangapi walioyatenda mema na mangapi walioyatenda mabaya. Tuyachukue yale mema, tujifundishe na tujikinge na yale mabaya walioyatenda, ili tusije tukaingia kwenye mitego kama wao walivyoingia. Lakini pia kwa sasa ni mambo yanayoonekana, yaani mabaya yanayoonekana, mema yanayoonekana. Ukiona jema linaendelea, liongee hadharani. Kama akina Magufuli walitenda wema, ongea hadharani. Kama kuna watu wanatenda mabaya, ongea hadharani. Ndivyo wakina Yesu walivyohubiri Injili. Kama kuna walioyaona hadharani, kama vile tuseme akina Yohane. Yohane anamuona Herode anakwenda kuoa mke wa Herodia nduguye. Yohana anakwenda anamwambia Herode, sio vema kuoa mke wa ndugu yako. Vile vilikuwa vitu vya kuonekana, sio kwamba ni Roho alifunua. Yohane aliona live. Ndio maana tunapoona kosa linaendelea hadharani, haina budi ya kusubiri hadi Roho akufunulie. Nenda ukaambie, piga kelele, maana wewe ni mlinzi. Mlinzi usubiri hadi ufunuliwe. Mlinzi unasubiri uangalie makosa yanaendelea uweze kuyazungumza. Leo kuna mambo ya COVID na michanjo yanaendelea. Wakristo tumenyamaza, tunasubiri hadi Roho afunue. Bwana Yesu atusaidie sana. Na katika sehemu ya tatu hapa ni Roho mwenyewe ndo anafanya kazi. Roho anakufunulia, mwambie mtu fulani juu ya kitu fulani, ongea kitu fulani kwa ajili ya jambo fulani, na injili inaendelea. Hizi ni sehemu tatu sana muhimu ambazo zinaendelea. Lakini leo kama injili imefika mahali inakuwa ni injili lemavu, yaani tunaona maovu yanaendelea, tunanyamaza, tunasubiri Roho afunue, ni kwa sababu watu wengi wanangoja kutumiwa na Roho wakati Roho mwenyewe hawajasafisha matendo yake, maana Roho anaingia mahali ambapo ni pasafi. Naendelea mbele. Kipengele cha pili, kanisa limefanana na dunia kwa njia ya mavazi. Kumbuka nina title inayosema urafiki baina ya kanisa na dunia. Yaani kanisa linajaribu kufanana na dunia. Kwenye injili hizi injili za mafanikio ni injili za walimwengu hizi. Sisi kwetu tunafundishwa kazi, tufanye kazi ili tupate, na hatufundishwi tupate sijui vitatoka mbinguni. Hapana, hiyo ni injili ya shetani aliyemhubiri Yesu. Kasome Mathayo 4 ukaanzie kumoja ukakute namna gani Yesu alivyojaribiwa. Basi mavazi, mpendwa Wakristo, tumekuwa ni mwanga wa dunia, na kama tumekuwa ni mwanga duniani, tunakuwa na nia ama lengo ya kuwaleta watu kwa Mungu, na tumewekwa ili tuweze kuwa nuru, nuru ya kuwaleta watu kwa Mungu, nuru ya kuwafanya watu waweze kumsogelea Mungu. Na hii inakuwa ni sababu ya watu wengi sana kusababisha wengine wasije kwa Mungu. Yaani tunakuwa ni vikwazo vya kuwazuia wengine wasimjie Mungu. Biblia inazungumza vema sana. Wakati mwanadamu anahasi, hapa anazungumzia kwa habari ya mavazi. Wakati mwanadamu alipoasi pale Edeni, walikwenda kinyume na Mungu kwa kukosa kutii maagizo ya Mungu. Na ikawa ni baada ya muda walijikuta kwamba wako utupu. Na kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 21, Biblia inasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Adamu na Eva wakati wanafanya dhambi walijikuta wako utupu. Yaani walikuwa hawajavaa chochote. Walivaa vimajani ambavyo havikuwasitiri kabisa. Bwana Mungu alipotizama akawafanyia mavazi. Lengo la Mungu kuwafanyia kinadamu mavazi ni ili waweze kujisitiri. Na kumbuka, Adamu na Eva baada ya wao kwenda kinyume na Mungu walikimbia wakajificha. Lakini swala la huzuni linaloendelea leo ni mtu amejiamini vya kutosha, amevaa mavazi yasiyositiri, kuliko kukimbia mahali pa ibada, yeye anaelekea mahali pa ibada. Hiyo ni dharau ambayo mwanadamu alionayo leo, na ni kwa sababu zipo roho za kishetani ambazo tayari zimemvaa mwanadamu. Maana mwanadamu wa kawaida huwezi ukavaa linguo limebana, huwezi ukavaa debedesha. Siku fulani nikawa mahali fulani, kijana fulani akawa amevalia suruali ambayo haijashika vizuri kiunoni, kalikuwa kamodo kama jinsi tunavyojua tu modo. Basi ukijaribu kukaa chini kana namna fulani ya kuteremka. Mimi najua sana hizo suruali, maana nilizivaa sana, hadi unakaa chini kwa masystem fulani yani. Sasa kijana yule akawa anatafuta namna gani ya kukaa chini, wakati amekaa boxer ikawa inaonekana nguo ya ndani. Sasa nikawa najiuliza, kwani kuna faida gani yani hadi mtu ujitese ukavae modo uonekane umetoka vizuri, lakini ikakutatize wakati unapotaka kufanya mambo baadhi. Basi Adamu na Eva wakawa katika namna ya kutokujisitiri. Leo ninataka nishauri watu, kuna mavazi yanayofaa kwenda mbele za Bwana, na ndio sababu ya Mungu kuwaletea kina Adamu na Eva mavazi. Sio kila vazi ambalo unafaa kwenda nalo mbele za Mungu. Na ninaposema mbele za Mungu, inaweza ikawa ibadani ama inaweza ikawa kwenye eneo yoyote ile ya huduma. Bwana asifiwe sana. Ninyi wengine wa Bwana, naangalia moyo. Nataka nikwambie, moyo unasitiriwa na mwili, roho inasitiriwa na mwili. Kwa hiyo angalia mavazi unayoyavaa. Dada zetu wengi mlikuwa mkijisitiri nyumbani Afrika. Siku fulani pia nikawa nimemwona binti fulani. Basi yule binti akawa tu na namna fulani ya ameposti vitu. Yaani amevaa nguo sijui mapaja yote yako wazi tu, yani mavazi ya kulalia tu kwa kifupi, yani mavazi ya kwenda nayo kitandani. Yeye ameposti nayo mtandaoni. Nikamwambia wewe rudi ndani ukavaage vizuri. Ase yule binti alicharuka vibaya, nikasema wewe nimekugusa kwenye ubaya wako. Basi kasema Mungu anaangalia moyo, sijui mind your business na hivi Vingereza ambavyo mmeshajifunza huku Marekani. Basi inakuwa ni hivyo. Lakini nataka nikwambie, Timotheo wa pili 2:9 anasema wanawake wajipambe kwenye mavazi ya heshima. Na sio tu wanawake, hata wanaume pia tunatakiwa tujipambe kwenye mavazi ambayo yatamheshimisha Mungu. Kumbuka sisi ni taa ya ulimwengu. Kumbuka sisi ni nuru ya ulimwengu, na tunafaa tuwe na matendo yaliyo tofauti na watu wa dunia. Tunatakiwa tuvae vilivyo tofauti na watu wa dunia. Akina Jay-Z, akina Rihanna, akina wengine wanavaa mavazi ya hatari hatari. Na wewe unayejiita Mkristo, mwimbaji wa gospel, unatuvalia mavazi ya hatari hatari. Ndio maana Biblia inauliza, je, kuna ushirika gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Ama kati ya haki na uasi? Yani hakuna uhusiano wowote. Nashangaga makanisa unakuta wakitaka kumtenga mtu wanasoma ile andiko. Lakini mbona wapo tu waasi wengi sana ambao wanaishi makanisani, ambao wamevaa kinyume na uvaaji wa Kikristo, wanatenda kinyume na utendaji wa Kikristo, lakini leo tunawalea makanisani. Bwana tusaidie sana. Leo tunawalea makanisani.
Tunasubiri tu makosa ya kuonekana alafu tukatendage tu. Bwana asifiwe sana. Nataka nizungumze na watu ya kwamba watu tuwe na namna fulani ya kutaka kumheshimisha Mungu. Basi kuna namna fulani pia ambayo inaendelea ya kunawia. Naposema kunawia ni kubadilisha rangi. Yaani ulikuwa mweusi unatizama watu humu wanakuwa na mirangi tofauti tofauti, yani kunawia, yani kupaka mafuta ambayo yatakubadilisha rangi. Na mimi hayo nayalinganisha na kuwa gay ama lesbian. Yani mwanamke anajifanya mwanaume na mwanaume anajifanya mwanamke. Yani yote hayo nikiyachanganya pamoja ni kuhoji uumbaji wa Mungu. Na Mungu amekuumba mweusi, leo unakaribia kujifanya mzungu. Mungu amekuumba mwanaume, leo unajifanya mwanamke. Mungu amekuumba mwanamke, leo umejifanya mwanaume. Basi ngoja nikusomee kwanza maandiko. Warumi 9:20. Warumi 9:20. Warumi 9:20 yake. Inasoma kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, la sivyo, e binadamu, wewe unani umjibu Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Biblia inakuuliza, e binadamu, wewe unani hata umjibu Mungu? Wewe unani hata umuoji Mungu? Yaani umuulize Mungu, Mungu, kwa nini uniumbe mweusi? Mungu, kwa nini uniumbe mwanaume? Mungu, kwa nini uniumbe mwanamke? Mungu, kwa nini uniumbe mwembamba? Leo kama kuna dhambi ambazo zitawafanya watu wanyongwe zaidi ya kunyongwa, ni dhambi ya kukosoa uumbaji wa Mungu. Umeumbwa mweusi sana kama mimi, leo umegeuka umekuwa Mspanish. Badilika vyovyote mpendwa, lakini nataka nikueleze, kama tu umechukua mafuta ukajipaka ukabadilisha rangi, umegeuka umekuwa vyovyote vile ulivyo, ujue kwamba una ghadhabu mbeleni. Hayo ni mambo ya walimwengu wa Freemason wayafanye. Hayo ni mambo ya watu wa dunia wayafanye. Lakini leo kanisa, mitindo ni ile ile inayoendelea kanisani, na hao ndio wasimamizi tena wa kanisani. Niliwahi kushuhudia makanisa mengi, kiongozi wa sifa na maabudu linanawia, mhubiri wa Jumapili ananawia, yani msimamizi, katibu wa kanisa anapaka mafuta, sijui. Yani unakuja kuangalia ni namna fulani ambako tunapopeleka kanisa la Mungu, ambako tunapopeleka dini ya Mungu, ambapo tunapopeleka imani tuliyoachiwa, ni kwenda kuiowesha na dunia. Tunakwenda kuioanisha imani ya Ukristo na dunia. Yaani Wakristo tumekaribia kuwa wa dunia 100%. Utamhubiri mtu nini wakati unakirimu? Utamhubiri mtu nini wakati wewe unajifanya kuwa mwanaume? Bwana asifiwe sana. Na kitu kingine ni namna ya kuweka nywele, namna ya kushevu nywele. Yani watu wengine wanajaribu basi kasomage kwanza Matendo ya Mitume 18:18.
Matendo ya Mitume 18:18. Nasoma kwa jina la Yesu. Baada ya hayo Paulo akazidi kukaa huko siku nyingi, kisha akaagana na ndugu akaabiri kwenda Shamu, na Priska na Akila wakaenda pamoja naye. Alipokwisha kunyoa kichwa chake huko Kenkrea, maana alikuwa hana nadhiri. Hawa ndio magwiji, watu ambao walitangaza Injili. Biblia inasema Paulo alinyoa kichwa chake. Bwana asifiwe sana. Baada ya hapo akaingia katika sinagogi. Baada ya hapo akaingia katika sinagogi akalihubiri neno. Nataka nizungumzie kwamba namna ya Mkristo, hebu tengeneza nywele zako vizuri. Weka nywele zako vizuri, achana na hao wengine wa dunia. Unakuta Mkristo ameweka rasta alafu anatuongozea sifa na mabudu kanisani. Weka rasta anakuja kuhubiri. Andiko gani sasa limekuruhusu hivyo? Mbona tu maandiko mengi yamepinga tu mwanaume kuwa na nywele ndefu. Kasomaji wa Korinto wa kwanza 11:14. Mambo ya Walawi pia anatukataza hivyo hivyo. Lakini tukabadilishe namna ya kuishi wapendwa. Tukabadilishe namna ya kuishi. Hebu tukawage tu Wakristo ambao tumemaanisha, tuache kuwa Wakristo wajanja. Bwana asifiwe sana. Tameshevu mistaili, alafu huku ni wa kanisa, ni wa kanisa. Niombe tubadilike wapendwa. Na namna nyingine ni mwenendo wa Wakristo. Ninaposema mwenendo, ni hali yako unayoishi mitaani, kazini, kwenye familia na vingine. Walio wengi tunazungumza tu mdomoni, lakini maisha yetu hayafanani. Petro kwanza 2:12 inasema kwamba tuwe na mwenendo mzuri mbele ya mataifa, ili wayaonapo matendo yetu wamtukuze.